Kama ndio kwanza unatembelea chaneli hii, tafadhali bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe ili uwe mwana familia yetu. Na kusogezea story kutoka hapa Unguja, ambapo katibu wa idara ya itikadi na uenezi CCM Zanzibar Comrade Hamis Mbeto Hamis alikuwa mgeni rasmi katika shughuli ya kukabidhi mitungi ya gesi pamoja na sadaka ya vyakula ambayo imetolewa na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tunguu. Akiwepo katika ofisi za jimbo la Tunguu, alipata nafasi ya kuzungumza na wananchi sambamba na mambo mengine. Amewaeleza wananchi wa jimbo la Tunguu kazi kubwa ambayo Dr. Hussein Ali Mwinyi anaifanya kwa hapa Zanzibar, huku akitolea mifano kwa baadhi ya miradi mikubwa ambayo Dr. Hussein Ali Mwinyi ameendelea kuitekeleza.
Pia tunamshukuru sana Dr. Hussein Ali Mwinyi. Nyie mmekuwa mashahidi. Dr. Hussein kwenye ilani yetu ya uchaguzi yeye ameshamaliza kabisa ndani ya miaka 3 na anatudai. Kwani si kweli? Mnataka kuniambia mie kuna jimbo hakuna miradi ya awamu ya 8? Tuna mabarabara, tuna mahospitali, tuna mashule ya kisasa. Tena mfano kwenye elimu. Kwenye elimu sisi tulikubaliana na Dr. Mwinyi atujengee madarasa kama 1500. Tayari Dr. Mwinyi na kama magorofa 9 tu. Kwanza mwanamume yule Dr. Mwinyi yeye katupigia magorofa G+3, G+2, katuongeza magorofa 26 baada ya 9. Mpigeni makofi Dr. Mwinyi. Lakini katoka katika madarasa 150 hivi mpaka madarasa 2800. Mpigeni makofi Dr. Mwinyi. Na ndio maana tunasema Dr. Mwinyi mitano, Mama Samia mitano. Lakini katika miundombinu ya barabara watu hawasemi, na mimi leo nakwambieni, tulikubaliana kwenye kitabu cha ilani, na mimi ndo msimamizi wa ilani na ndo naisemea ilani. Tulimwambia Dr. Mwinyi atujengee kilomita kama 100 hivi na 50 tu, sawa. Lakini mwanamume yule anatujengea kilomita 770. Mpigeni makofi. Hiyo ilani asilimia ngapi watu wahesabu hapa? Nani kama Dr. Mwinyi? Lakini habari njema ndugu zangu wa Uzi kisiwani kule tunajenga daraja, feasibility study imekamilika. Daraja letu la kilomita 3 kama nukta 2 pia tunajenga na fedha tayari, ujenzi karibu utaanza. Dr. Mwinyi oye! Hatutaki masuala ya kwenda Uzi sasa hivi maji madogo, maji makubwa, tunataka muda wote tukaenda kisiwani tufike. Dr. Mwinyi oye! Lakini kwenye wazee sisemi kitu mie, kwenye mishahara sisemi kitu, lakini kwenye pensheni jamii sisemi kitu, na pensheni ya kawaida. Nani kama Dr. Mwinyi? Hivi kweli leo anaweza kutokea mtu hapa akasimama hapa kumsema Dr. Mwinyi? Lakini nikwambieni, nilizungumza kwa Mama Samia, sasa hivi Zanzibar na ndugu yangu Saleh watakwenda. Tulikuwa bajeti yetu tunategemea fedha za wahisani takriban kwa asilimia 40. Sasa hivi Dr. Mwinyi kutokana kuimarisha mifumo ya ukusanyaji kodi pamoja na kukusanya kodi vizuri, sasa hivi bajeti yetu inategemea fedha zetu za ndani kwa asilimia 98.5. Maana yake ni nini? Maana yake hakuna mradi wowote utakaokwama, na ndio maana unaona serikali ya Dr. Mwinyi huku inajenga barabara, huku inajenga mashule, huku inajenga kila kitu, na mpunga unaingia kwa sababu fedha tunazo na tunatekeleza. Mara hii bajeti yetu tumeipeleka trilioni 1, na hakika mwaka huu sala anakupa, maana sisi ndio tunapika, tunaiongeza kutoka trilioni 1 tutaongeza na something. CCM oye! Dr. Mwinyi oye! Dr. Mwinyi anataka akimaliza 2030 mtangulizi wake awe kazi yake kutugaia pesa tu, masuala yote ameshamaliza. Lakini mnakumbuka nyie tulikuwa na mali yetu ya Mapinduzi tu, si ndio? Ilipata itilafu imeharibika. Kwa taarifa yenu, Dr. Mwinyi katoa dola milioni 300, meli imeshatengenezwa sasa hivi iko Mombasa, inakwenda dry, ikirudi chuma kinafanya kazi kama kawaida. Dr. Mwinyi oye! Na Dr. Mwinyi ananunua boti 2 speed boat kama zile za Bakhresa, Zitoe huduma baina ya Pemba, Unguja na Mombasa na Tanga. Dr. Mwinyi oye! Mchakato umeendelea, lakini tunajenga terminal 2 pale nyingine, dola takriban milioni kama 30, milioni kama 300, kutokana uwanja wa ndege wa Zanzibar umeelemewa kwa siku. Sasa hivi tunapokea ndege 10, ndege 20 kwa siku. Hakuna uwanja wa ndege wote Afrika unaopokea tena hizo ndege kubwa. Tunazungumza charter flight, yale madege makubwa yenye passenger 400 wanaleta wageni. Tunazungumzia private jet, domestic flight,